So kwa sababu tulianza kumwongelea Otile, by the way, nataka unifahamishe pia Otile ameachia album mpya inaitwa Grace. Nadhani unaifahamu na umeshaisikia.
Mhm. Yeah.
Unaionaje? Unaonaje? Since ameongelea mambo ya international na kwenye albamu yake pia tumeona kuna baadhi ya nyimbo ambazo amechange, lakini Uswahili pia hajauacha mbali kwa sababu ndo tumemjulia huko Otile.
Mm.
Unaionaje album?
Mhm. Albamu yake si mbaya, lakini alipanga vibaya. But katika albamu yake kuna nyimbo moja ambayo mimi nitaichagua na ni nyimbo ambayo alifanya vizuri kumleta kijana wetu kwenye game, Baraka the Prince.
Oh yeah.
Amemrudisha kwenye game.
Sure.
Hiyo ni kitu ambacho nilifurahi sana kwa sababu Baraka the Prince alikuwa ni msanii mkubwa, bro. Alikuwa ni msanii sasa angekuwa na compete na kina Mario, lakini akapotea kwenye game.
Yeah, sure.
That's one thing yenye alifanya, alirudisha msanii aliyepotea kwenye game.
Yeah.
That's one thing, na sitaki Baraka the Prince na nyamaze. So hiyo EP yake mapokezi kuchukuliwa vizuri jinsi ambavyo alikuwa ameitegemea. Juu bado anang'ang'ana kwenye 300, kwenye 400, kwenye 900 views, so unaona bado yuko chini.
Yeah, sure.
Alafu kuna msanii juzi, mimi kuna msanii mwenye naweza sema Kenya saa hii anaweza akichange tu tune anaingia international ni Prince Indah.
Okay.
Prince Indah ndio msanii mwenye akichange tune anaingia international. Aliangusha nyimbo 11, ilikuwa ni imefika 5 days. Otile Brown ashaachia EP yake ishasonga songa. Yeye anaachisha nyimbo, Otile Brown iko one week. Otile Brown ako na 500,000 views. Yeye anaachia baadaye after 5 days ashapiga 1.2 million views. Na ni nyimbo inaimba kwa Luo. Sasa angekuwa anaimba Kiswahili,
Okay. So
anaimba Luo. Sasa kama angekuwa anaimba Kiswahili, ni nyimbo hata ingepiga 10 million views.
nitakuwa no, ingekuwa noma sana.
Noma sana. Yeah.
So kitu ambacho labda nikuulize pia, unahisi Kenya kwa sasa hivi wasanii wanahitaji nini ili waweze kufika mbali? Kwa sababu I can tell you bro, kwa sababu huku Tanzania ni watu ambao tunafuatilia, tunapenda sana burudani ya muziki. Ndio maana unaona kuna ngoma zinaweza zika trend hata nchi ambazo hazifahamiki, lakini huku zikawa ni hit songs. Unajua, kwa Kenyans kwa sasa hivi siwezi nikaongopa, wasanii wa Kenya huku hawasikiki bro. I can tell you.
Sure.
Yani ni mtu msanii mmoja mmoja sana. Hata Otile alikuwa amekaa kimya kiasi kwamba hii album ndo at least kuna hiyo ngoma kama imefanya na Baraka, kuna baadhi ya ngoma nyingine ambayo nadhani imeenda sana, ndio tunaanza kusikia sasa, kumbe oh, Kenyans are there, unajua eh? Lakini kwa upande wa wasanii wengine imekuwa ni kama wako down. Unadhani shida ni nini?
Shida ni moja, wasanii wa Kenya hawataki kutembea na upepo. Unajua wasanii wa Tanzania wamemaster game, wanajua mashabiki njia yao ni nini, wanajua mashabiki wanataka nini. So Kenya wako zile enzi za 19. So wakitembea na upepo ni vizuri, kwa sababu nitakupa mfano mzuri. Ukija kuangalia wakati mapiano ilikuja, Watanzania wakakaa chini wakafikiria, wakaona our people sahii wamefocus na mapiano, wanaenda South Africa, tutawapoteza.
Yeah. Yeah.
So situwaimbie mapiano kwa Kiswahili warudi, na that's thing. Kenya nao wangefanya hivyo, tungekuwa tunaenda na upepo sote, na ni kitu ama una master to game, si unaimba nyimbo za 19. Kaa chini, master the game, angalia cloud venye inakaa, angalia upepo unaenda wapi. Wewe upepo unaenda east, wewe unaenda west. Niambie ndugu yangu, utapata upepo gani? Wewe unaenda east, wewe unaenda west. Ni ngumu sana ndugu yangu, ni ngumu.
Hauwezi kupata. Na speaking of
It will take time.
that pia nakumbuka ile time ambayo Khaligraph alikuja na topic nzuri sana by the way, iliwahamisha Watanzania wengi especially rappers, ambapo walisema Tanzania hakuna rapper, you know? Ilitengeneza tension kubwa sana na watu wakaanza kuchangamka, yani unaona hata rappers waliokuwa chini ya uvungu walijificha wakaibuka wakafanya vile. Mi nilitegemea kuona mwendelezo mzuri, labda Khaligraph mwenyewe angeweza kuangaikia sasa game ya hip hop ya Kenya, labda kuleta vijana wapya wale, kuwaonyesha kwamba we are there, kwa sababu alikuja na topic nzuri by the way. Rap ni kama sasa hivi ime go down, lakini naye nikamwona kama naye ametulia baada ya mambo kuzima.
Khaligraph ni mtu anafanya vitu vingi ndugu yangu. Sasa hivi unajua wasanii Kenya wanajishughulisha na biashara. So mimi naweza sema hata beef ambaye alileta angeimaliza kwa haraka, angefanya game iendelee kuwa Angepiga kama mwezi mmoja hiyo beef. Juu tungepata wasanii wengi sana wa kurap.
Yeah.
Tungepata wasanii wengi sana wa kuimba. Na ukiangalia through that, kuna wasanii Tanzania iliwapea platform wakajulikana.
Kabisa. Yeah, sure.
Kuna wasanii wako wajulikana walikuwa wanatafuta platform. So true Khaligraph, kitu ambacho alikifanya ni kitu ambacho kilijenga watu wengine, kikawapea ma platform wakaonekana, kumbe tuna marapa, na ni ukweli. And then speaking for that, ukiangalia kuna wasanii ambao walijitokeza tu hiyo siku, na mpaka saizi mimi music yenye nasikia tu ya Bongo Flava ni ya Tanzania, ni bongo tu peke yake, sijaisikia rap since Rosa Ree atoe hiyo yake.
Yeah.
Wallahi sijaisikia any rap, na hata Kenya sijaisikia rap yoyote.
Yeah.
So which means hiyo ni kitu ambacho kilikuja na upepo na kikaenda.
Okay. Nini kifanyike unadhani sasa kwa Kenya kwa ujumla?
Kwa Kenya na ujumla, nilivyokuambia, watembee na upepo. Kitu ambacho wanafanya ni kitu ambacho wanahitajika na watembee na upepo, wajue upepo unaenda wapi, unaelekea wapi. Tutembee na upepo. Tukishatembea na siku zote, ukitembea na upepo hata hautumii nguvu, hautumii effort, mambo yanakuwa mepesi tu.
Sawa. Nikuulize pia swali la maybe la mwisho. Unahisi ni kitu gani wa Tanzania kwenye upande wa entertainment tumeweza zaidi kulinganisha na Kenya?
Okay. Watanzania nilivyokuambia tena nitarudia nikwambia, Watanzania wamemaster game, na let me tell you, kama Wasafi ina invest for marketing. Wasafi hailali.
Yeah.
Na siku ambayo Wasafi italala, kuna label itakuja iwapite. And those why nitakurudisha nyuma, ukiangalia 2008 tukija mpaka 2012 tulikuwa na studio, by the way, ilikuwa ni Grandpa Record.
Yeah.
Ilikuwa inatisha sana. Na those days Kenya ndio ilikuwa juu ya music, kwa sababu ilikuwa muziki ya Kenya ikitoka hivi iko all over. So ukija kuangalia hizo miaka ambazo Kenya ilikuwa inapiga, wakati Grandpa walilemea chini kidogo, tukakuja tukakuwa na label inaitwa Kaka Empire. Kaka Empire naye mpaka ikamsajili nani anaitwa nani Mavoko.
Yeah.
But Diamond akaona Kenya itaanza kuchukua wasanii wetu ikiwafanya nini? Tanzania ikaanza kuona Diamond akamata, akajua wasanii wa Tanzania wataanza kuhamia Kenya wakisainiwa.
Yeah, sure.
Akamrudisha Mavoko Tanzania, akamsaini kwa lebo na akamaster one thing, lebo inabidi uinvest na ufanye marketing kwa wingi, so that when you do marketing, yani una stay, ukilala ujue mwenzako atakuja kupite.
Anakupita.
So kitu ambacho Bongo wamemaster how to market na wamemaster kutembea na upepo, wanajua mashabiki wanataka nini, mashabiki wanalala nini. So unajua Kenya mtu anaamka tu anaimba kitu cha upumbavu, anaimba kitu chochote chenye anajisikia, kenye kinakuja kwa akili ndiye anaimba. Wako na freedom, wanaimba chochote chenye wanataka, bora nyimbo.
Na hiyo haiwaathiri ama kuwa affect nyie kama watu ambao mnataka kusikia mziki mzuri alafu mnakuta watu wanaimba wanachokijisikia wao?
So hiyo inatu affect na inarudisha pia branding ya musician, ya wasanii wa Kenya chini, kwa sababu unaimba kitu ambacho hakieleweki, alafu ukija kuangalia utaratibu wa music, mimi naona kama pia Kenya tungekuwa na inaitwaje, baraza la sanaa kama venye nyinyi mnalo kule Tanzania.
Yeah. Yeah. Hivi huko alipo?
Unaona kitu ambacho ukiona kitu sasa, kama lingekuwa ule jamaa wa kuimba ni Nyandoe, angekaa angetrend kweli.
Yeah, sure, kweli.
Wewe ukiangalia Zuchu aliongea neno, hata sijui watu wanashangaa aliongea neno gani hilo, lakini wanasikia tu Zuchu amebaniwa na watu wajua aliongea nini.
Yeah.
Lakini sasa nyinyi mpaka Nyandua imewafikia, imetrend huko, watu wamejua Nyandua ndio inakuja kutolewa sasa. So tungekuwa pia na baraza la sanaa, naona upande wetu ingetusaidia sana kabisa.
Yeah. That's good. Sawa, nikwambie tu uongee sasa na mashabiki kwa sababu umeanza kujizolea mashabiki wengi wa Tanzania. By the way, unajua Tanzania kitu ambacho wanapenda ni mtu aongee ukweli. Unajua wewe umekuwa ni mtu ambaye unaongea ukweli sasa hivi.
Kabisa, yeah.
Ni Mkenya lakini you're like hauko side yoyote, like wewe unaongea kwenye uhalisia. Unawaambia nini?
Kwenye industry, yeah.
Unawaambia nini wanaokufuatilia maybe?
Mi naweza ambia mashabiki wangu wa Tanzania, of course mimi ni mtoto wa mama Kizimkazi, influencer mkubwa Eastern Central Africa.
Oh yeah.
Utajika, utaitwa siku zote. Bana, tunasema mama tano tena.
Yeah.
Tunarudisha tena mama kwenye debe, alafu nitakuja kutembea huko, nitakuja kutembea Bongo huko.
That's good. We
So mimi naweza ambia tu
are all brothers. You can see I have a nina Kenyan bracelet hapa. Unaweza ukaona we are all family. So you're welcome.
Kabisa kabisa, yeah.
You're welcome na nashukuru sana tumepiga story mob. Nadhani hii mashabiki wengi wataenda kuelewa kitu ambacho Otile alikuwa anamaanisha maybe.
Kabisa kabisa.
So I say thank you my brother, one love. Baadaye sasa.
Kabisa, peace and love.
Peace and love.